Ni hivi karibuni ilikupatia taarifa kumhusisha mwigizaji na aliyewahi kuwa mwanamieleka Dave Bautista kuonekana kukonda, hasa kwenye matukio hivi karibuni kutokea akionekana kuwa na mwili mwembamba sana, tofauti na vile ambavyo tumekwisha kumzoea na mwili wa kimazoezi, yani ana miraba minene sana, mbavu nene, na huko ndiko ambako watu wengi tumekwisha kumfahamu tangu akiwa mwanamieleka, lakini pia hata kuweka nguvu kubwa sana kwenye masuala ya uigizaji na kuwa na mafanikio makubwa sana. Sasa kutokana na kuonekana kuwa mwembamba, lakini pia hata kuonekana kuzeeka, yani upande wa muonekano kwenye nywele ndevu na kadhalika, wengi wakadhani kwamba huenda kuna gonjwa kubwa ambalo linamsumbua kwa sasa and maybe huenda akawa anasumbuliwa na kansa. Sasa kupitia interview na Entertainment Tonight ameweka wazi kwamba hapana, hana tatizo lolote la kiafya, lakini alichukua maamuzi ya kujikondesha kwa ajili ya kuplay role kwenye moja ya filamu, na hicho ndicho kitu ambacho kilimpaswa sasa yeye kuvaa husika huu, yani kwa sasa kuwa katika muonekano huu, na kuwa kwa sasa anajihisi yupo comfortable zaidi kwa muonekano huu tofauti na mwanzo alivyokuwa, na kwamba anajihisi kuwa sawa na waigizaji wengine na anajiona kama mwanadamu wa kawaida sana, tofauti na mwanzo ambavyo alikuwa na mwili mkubwa na kujihisi kama gorilla. Anasema kwamba kuwa na pounds takriban 240 ni kitu ambacho kilikuwa kinamnyima raha sana. So kwa sasa hivi ambavyo yupo, anaona kabisa yupo sawa, tofauti na watu ambavyo walikuwa kidhani maybe anaumwa. Hapana. Kuna baadhi ya mashabiki ambao walidai kwamba mwili wa Bautista haukuwa mazoezi, alikuwa akitumia madawa aina ya steroids and maybe kuna ukomo wake wa matumizi and that's why amekonda kwa ghafla, lakini yamekuja kulieleza hili. Sikia hiki ambacho nikisema hapa. Hii hapa ni SnS Management.
And I put on an uncomfortable amount of weight, and it took me forever to shed it off. And then I noticed, like, the more I trimmed down, the better I felt. And I also noticed the more I trimmed down, the better I looked on camera, the better I looked next to other actors, because typically next to, even at this weight, and it's weird because people think, like for me, people say, God, you're skinny. I've even saw like online, some people are worried about my health. But, to me, because people have seen me so much, so much bigger over the years, and, you know, they think I'm like anorexic, but I'm just a large human being.